Bunge ria. Kama spika la bunge la wananchi ya Migori County, tunataka tuelewane kwa kauli moja. Kesho ni maandamano, kesho ni maandamano kuanzia saa ngapi? Saa 1 hadi wakati ambao tutamaliza, si ndio? Migori tumesema na tumeamua kwa kauli moja, hatubanduki na turudi nyuma. Maisha imepanda saa hii, walimu hata wenye wale wa CBC hawana walimu shuleni. Bei ya unga imepita ya sufuria. Hatuwezi nyamaza kama Wakenya ambao ni wazalendo, tunyanyaswe kwa nchi yetu, nchi ambayo tumejua gharama ya maisha imekuwa sawa hapo nyuma. Angalia serikali ambazo zimepita, serikali ya mzee Moi, serikali ya Mwai Kibaki na serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, maisha yalikuwa wapi ukilingana na saa hii? Unapata saa hii hata kununua chakula kwa soko, kama huna pesa unaenda kulala njaa. Vijana wa Kenya sasa wamekosa kazi kwa sababu ya ufisadi na ulegai na ujinga na fitina ambayo imeletwa na Kenya Kwanza. Ni ukweli ama si ukweli? Ni ukweli ama si ukweli? Tunataka kuuliza rais ama huyo William Ruto ambao tutambui kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Rais wetu unajua ni nani? Raila Amolo Odinga. Watu wa Migori sisi tumesema tujui Ruto, tumejua yeye kama mwanasiasa, tumejua Raila Amolo Odinga kama rais wa Kenya. Tunataka kuambia Supreme Court, hatuna imani na Supreme Court ya Kenya. Wakenya tumepoteza imani na tumaini katika koti yetu kuu ambayo ni Supreme Court. Ni ukweli ama si ukweli? Hii ni kangaroo court ama si kangaroo court? Ndio maana tumeamua kuanzia kesho, leta tear gas ya kutosha. Sisi ni wengi, leta tear gas ya kutosha. Migori hatujafanya maandamano. Tulikupatia 14 good days ulirekebisha mambo ya uchumi ya Kenya. Umeshindwa kutimiza ahadi ambayo uliwekea Wakenya. Ndiyo maana tulikuwa tumekupatia hiyo muda mrefu, 6 months after election, na hatujaona unafanya chenye tulielewana. Kuanzia kesho hakuna gari yoyote itapitia kuelekea nchi za jirani ya Tanzania na Burundi na kila mahali kupitia Migori. Utumie ndege ama tuchukue kila kitu ambacho itatoka Nairobi kupitia hapa barabarani. Tumeelewana watu wa Migori? Tukijua kuna mali ambayo itapita hapa kuelekea nchi za jirani, tutachukua yote na kwa mahali utatupeleka kama watu wa Migori. Tumeamua watu wa Migori. Mimi ni mkazi wa Kenya na mzalendo. Tunataka kuambia rais ama William Samoei Ruto, rais wa Venezuela ama rais wa wafisadi, all ministries, wakati tumejua umechukua wale ambao walikuwa na makesi mahakamani, umewaweka kama waziri wakuu wa nchini Kenya. Ukianza na Mheshimiwa Aisha Jumwa, alikuwa na kesi ama hakuwa na kesi? Deputy Gachagua alikuwa na kesi ama hakuwa na kesi? Ukiangalia senator nini huyu nini speaker wa National Assembly Bwana Wetangula alikuwa na kesi ya gold ama hakuwa na kesi ya gold? Huyu ndiye amesiaga nini mawe akapeleka kule Dubai eti uzwe kama gold. Alikuwa na kesi ama hakuwa na kesi? Huyu Mudavadi ako na kesi ya Golden Bank ama hana kesi ya Golden Bank? Ukiangalia kina Duale ako na kesi ama hako na kesi? Moses Kuria ako na kesi ama hana kesi? Kumaanisha hii serikali inaendeshwa na makatels, uwafisadi, watu wenye fitina, wajinga na wote hawana huruma na Wakenya hata moja. Nimesema ama sijasema? Tunaendelea kusema hivi watu wa Migori. Hii msimamo ni ya wananchi, sio Raila Odinga. Ndio maana sisi kama vijana hatutaki kwenda mjengo. Kuna mtu anataka kazi ya mjengo hapa? Kuna mama ama baba anapeleka watoto wake shule ili wafanye kazi ya mjengo jameni?
Kuna watu wanapeleka watoto wafanye kazi ya mjengo Kenya. Tunasema ulitoa kazi ya mtaani ukaleta kazi ya kupanda miti na kufanya mjengo. Migori tumeangalia tangu uzindue mradi ya ujenzi umepeleka kwenda kule Nakuru. Hapa Migori hujaona hiyo kazi umepeleka hapa kwa mafundi zetu. Kazi ya mtaani umetoa, angalia vile town sahii iko na hii pesa si ya iko. Hii pesa iliwekwa na serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ili isaidie vijana ambao hawana kazi kwa serikali kuu. Tunataka kujua hii pesa ya kazi mtaani iko wapi na ilikuwa imetolewa kwa bajeti ya msimu uliopita. Watu wa Migori, mnauliza pesa ya kazi ya vijana? Mnauliza pesa ya kazi ya vijana ama muulizi? Pesa ya kazi ya mtaani tunataka kujua imepelekwa wapi. Jambo la pili, saa hii wazee, wajane, wamama wanateseka kwa sababu pesa zao imechukuliwa, imewekwa kwa hazina ya Fuliza. Wazee sasa wanafuliza kwa Hustler Fund. Tunataka serikali tuambie pesa ambayo imewekwa kama subsidy ya kusaidia wakulima, bajeti ambayo iliwekwa kama subsidy ilipelekwa wapi? Sasa hii unasikia William Samoei Ruto ameongeza pesa kwa State House ili mapasta ambao wamekuwa sangwenya waende pale wachukue na Wakenya waendelee kuteseka. Mtakubali watu wa Migori? Hiyo ndio sababu kuu tunaenda barabarani kesho. Hiyo ndio sababu kuu tutakuwa barabarani kesho. Usipofungua sava pia, Wakenya mnanisikia? Usipofungua sava hakuna mahali utaenda Nyanza. Tunakuambia kama watu wakaji wa Migori. Migori usijaribu kuingia kama hujafungulia sava. Tunataka kujua matokeo ya uchaguzi ya August mwaka wa 2022. Sawa, lazima ifunguliwe, Wakenya wajue ukweli iko wapi. Tumekuwa tukinyanyaswa kila mara. Ndio maana sisi watu wa Migori tumeamua tutasimama nyuma ya Raila Odinga. Hata akikufa sisi pia tunakufa. Akipigwa risasi tutaamua sisi pia tupigwe risasi wote. Akisema left ni left, akisema left ni left, akisema right ni right. Tutakaa naye bega kwa bega, shoulder kwa shoulder, mguu kwa mguu. Jambo langu la mwisho, Bwana Gachagua asipoheshimu viongozi wengine, Bwana Gachagua asipoheshimu viongozi wengine, hata sisi hatutasimama kuheshimu viongozi wa Azimio wa Kenya Kwanza. Heshimu viongozi wa Azimio. Usipowaheshimu, hata sisi hatutambui uwepo wenu kama viongozi wa Kenya Kwisha. Umeshinda ukisema utataja, utataja. Tunataka ukitaja wale ambao wameiba mabilioni ya pesa, taja, ambia Aden Duale ataje wale ambao anajua alikuwa na sponsor, wale makatel ama wale ambao walikuwa wanasumbua wa Kenya. Alikuwa amesema anajua wale ambao walikuwa na sponsor nani? Al-Shabaab. Tumeelewana watu wa Migori?
Tumeelewana.
Wakati atatambua hao wale ambao waliiba mabilioni ya pesa, hata yeye jihesabu hapo ndani aliiba ngapi, aweke pale isaidie wa Kenya. Tumeelewana watu wa Migori?
Tumeelewana. Hapo
Namalizia nikisema sisi watu wa Migori tuogopi maandamano. Na vile baba amesema, vile nani amesema?
Baba.
Vile baba amesema, hatubanduki, haturudi nyuma. Kuanzia kesho kuingia Migori, kuja na ndege na urudi na ndege. Tumeelewana tu Migori? Na hii vita hata polisi wako ndani. Mmetesa polisi wetu ya kutosha. Mmetuwatumia vibaya. Hawa ndio watu ambao wale ambao walikuwa na utusi mapolisi. Na sasa hivi tunataka polisi wasimame nyuma yenu. Tunaambia maaskari wetu msitumike vibaya. Muachane na huyu jamaa kabisa. Hata kunya haja msimame kwa barabara mnatetea serikali ambayo imeingiliwa na ufisadi. Ndio maana sisi tunasema watu wa Migori, Polisi wetu wote hatutakubali watumike vibaya. Wanajeshi, msikubali. Hii ndio wakati ambao mnafaa msimame tisti na kusimama na Wakenya wenzetu na kukomboa Kenya. Msikubali serikali ambayo imeingia na mlango ya nyuma iwanyanyasa na watumie kwa fitina na ufisadi, na mnaangalia, na nyinyi ndio watu wako na imani na nyinyi kama wale ambao wamesimama na wananchi wazalendo. Kuanzia leo hii, najua polisi wako na sisi kama wananchi, na hii maandamano hata wao wako ndani, walimu wako na sisi. Ndio maana tunasema kama watu wa Migori tumeamua na polisi wetu hapa kaunti, tutakuwa kwa maandamano ya amani, hakuna kuvunja duka ya mtu, tutakaa pamoja tukiandamana na kufunga barabara hadi.